Viewers all over the world, we are in the time whereby we are constructing the house of God.
Watazamaji wetu ulimwenguni kote, tuko kwenye muda ambao tunajenga hekalu la Bwana.
The place is not enough.
Hii mahali hapa hapatutoshi, tunahitaji pesa
We need money to push the ministry.
ya kusukuma huduma, tunahitaji vitu, tunahitaji kamera, tunahitaji vyombo vya mziki,
We need things. We need cameras. We need instruments. Yes, music. We need money for the roof of a new venue.
tunahitaji pesa kwa ajili ya paa la kanisa jipya.
The walls completed, but we need the roof.
Kuta zimeshakamilika, tunahitaji paa,
We need money.
tunahitaji pesa,
And you are the one that you have money.
na wewe ndiye mwenye pesa.
So as a prophet, let me say the Lord bless you.
Kwa kama nabii, ngoja niseme Mungu akubariki.
And we need your money to push the vision of God, to push the ministry of God.
Tunahitaji pesa yako kupeleka mbele maono ya Bwana, kupeleka mbele huduma ya Bwana.
We need kingdom financer.
Tunahitaji wafadhili wa ufalme.
So we need you.
Kwa hiyo tunakuhitaji wewe.
Your money is not little.
Pesa yako sio ndogo.
Put a mark in the house of God.
Weka alama kwenye nyumba ya Mungu.
Put something in the house of God.
Weka kitu kwenye nyumba ya Mungu,
And see how the Lord shall change your life.
na utaona Mungu anavyoenda kubadilisha maisha yako.
Do something.
Fanya kitu.
Do something.
Fanya kitu.
You can send $1,000 US dollar.
Unaweza kutuma dola za Kimarekani 1000.
You can send $1 million US dollar.
Unaweza kutuma milioni 1 dola za Kimarekani.
You can send anything you want.
Unaweza
Communicate with us below the number, through the number below your screen.
kupitia namba iliyoko chini ya screen yako.
Communicate with us.
Wasiliana nasi.
What can you do? Do the best you can before you die.
Unaweza kufanya nini? Fanya bora utakavyoweza kabla hujafa.
Leave legacy in the house of God.
Acha alama kwenye nyumba ya Mungu.
Even when you are not on earth, let God remember your generation for what you have done in the house of God.
Hata usipokuwepo duniani, Mungu akakumbuke kizazi chako kwa kile ulichofanya kwenye nyumba yake.
Me, I believe you have that chance and you have that money.
Mimi ninaamini unayo hiyo nafasi na unayo hiyo pesa, na nataka uitoe.
And I want you to give. Send your money.
Tuma pesa yako, wasiliana nasi.
Communicate with us. Because we are in the time we are going, I'm not constructing my own house.
Mimi sijengi nyumba yangu mwenyewe,
It's the house of the living God.
ni nyumba ya Mungu aliye hai,
The palace of God.
ni hekalu la Mungu.
Do something.
Fanya kitu.
I believe you hear me now.
Ninaamini unanisikiliza sasa hivi.
As you are hearing me, and I believe the Spirit of God inside of you is talking to you now.
Wakati unanisikiliza, na ninaamini ile roho ya Mungu iliyoko ndani yako inakuongelesha sasa.
As I'm speaking, the Spirit of God is speaking to you something.
Wakati ninaongea hivi sasa hivi, roho ya Mungu inaongea na wewe kitu.
Don't stop that thought of giving.
Usizuie hayo mawazo ya kutoa, kwa sababu shetani ni muongo.
Because a devil is a liar. Give that US dollar.
Toa hizo dola za Kimarekani, toa hizo pesa za Kitanzania, toa hizo shilingi za Kenya.
Give that Tanzanian shilling. Give that Kenya shilling. Every nation you are, say how many you can do.
Kwenye kila taifa ulilopo, sema unaweza kufanya kiasi gani.
You are in South Africa.
Kama uko South Africa, kama uko Rwanda, kama uko Uganda, kama uko India, kama uko Marekani, kila taifa ambalo unatokea, fanya kitu.
You are in Rwanda. You are in Uganda. You are in India. You are in US. Every nation you are, do something. As you are doing that, I prophesy as a prophet.
Wakati unafanya hivyo, ninatabiri kama nabii.
Surely, Father, I pray for any person that will do this, by the unction of the prophetic
Baba, ninaomba kwa mtu yoyote atakayefanya hivi kwa utembeo wa unabii
and the blessings of the Yeshua,
na baraka za Yeshua
may touch that person that is giving now,
zimguse yule mtu ambaye anaenda kutoa sasa,
that is about to give right now.
yule ambaye anaenda kutoa.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu.
I pray in the name of Jesus.
Ninaomba katika jina la Yesu.
Everyone that will give.
Yoyote atakayetoa, na kwa uhakika
And for sure, anyone that want to give,
yoyote ambaye anataka kutoa,
media, anyone that want to give, make sure I communicate with them.
yoyote ambaye anataka kutoa, hakikisha nawasiliana naye.
I make sure I communicate. I make sure they hear my voice.
Hakikisha wanasikia sauti yangu.
Make sure. And you that you want to give, personal, I will.
Hakikisha. Na wewe ambaye unataka kutoa
You receive a call from a prophet.
binafsi, utapokea simu kutoka kwa nabii na Bwana atakugusa kwa sababu wewe umemgusa yeye, katika jina la Yesu.
And the Lord shall touch you. Because you have touched him. In the name of Jesus.